Usafi wa mazingira ni jukumu letu sote, tuungane pamoja kuiweka nchi yetu safi ili kupunguza maradhi ya mlipuko nchini Zanzibar, kwani uchumi wa nchi unaongezeka kupitia kuwa na afya salama. Hayo yameelezwa na Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale, Mahmoud Thabit Kombo, ikiwa kampeni nyingine ya kuiweka safi maeneo mbalimbali ya Zanzibar, ambapo zoezi hilo limefanyika Mbweni Matrekta, wilaya Magharibi B, Unguja.
Kwa nini walikuja na wazo hili? Kwa sababu baada ya kukaa wao na serikali wakaambiwa eneo moja hapo lilikuwa na changamoto kubwa ni la taka, na takwimu hizi zilizotolewa na mkurugenzi wa jiji kwamba Zanzibar inazalisha taka takriban tani 280 kwa siku, lakini uwezo wa kuzikusanya na kuzipeleka zile taka ni 180 tani. Kwa hiyo tani 100 bado uwezo haukuwa mzuri na zinazagaa. Wao wakaamua kujitolea nguvu zao, jasho lao, ubunifu wao kudeal na hizi tani 100.
Hafla hiyo ambayo imemshirikisha Ali Abdallah Natepe, mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi B Unguja, amesema baraza la manispaa imeteua siku maalum ya kufanya usafi ikiwa ni kuhamasisha jamii umuhimu wa usafi.
Na sisi Baraza la Manispaa tuna kila mwisho wa mwezi au weekend ya mwisho wa mwezi tunakuwa tunaweka siku maalum kwa ajili ya kufanya usafi ambao tunaita Manispaa Day. Sasa imebahatika kwa bahati nzuri vitu vyote vile vimekutana. Kwa hiyo tunashirikiana wote kwa pamoja kulifanya hili zoezi, na zoezi letu tunashukuru mpaka sasa hivi linakwenda vizuri. Na tumeanza sisi Baraza la Manispaa tumefanya katika eneo la Mbuyu Mnene kule, lakini vile vile tumekuja kuungana na wenzetu katika eneo hili. Kwa hiyo tumepata fursa hiyo ya kusafisha eneo hili na maeneo yanayozunguka maeneo haya.
Mohamed Hassan Mitawi ni muasisi wa kampuni ya Mozet na mlezi wa Safisha Zanzibar. Amesema tangu kuanzishwa kwa kampeni hii, vijana wa rika tofauti wamekuwa wakijitokeza kushiriki katika matukio ya kuiweka mazingira safi ya maeneo yetu.
Kuna changamoto kadhaa ambazo tunazipitia ambazo tunajua kila siku tunapoendelea zitaondoka kidogo kidogo. Tunajaribu kutoa elimu kwa watu tofauti tofauti, jinsi gani ambavyo waweze kucontrol usafi kwenye sehemu zao. Changamoto kubwa ambayo tunaipata hapa, tunasafisha then tunakuta watu wanachukua taka wanatupa tupa tena ovyo, kwa sababu tumekuwa na kasoro ya mabini ya kuweza kuweka sehemu tofauti tofauti. Kama ni kampuni ya Mozeti imejitolea sasa hivi kuweza kusponsor mabini.
Zanzibar inayotegemea sekta ya utalii ambayo changamoto ya usafi imekuwa ikitia doa katika sekta ya utalii. Dr. Abdallah Mohamed Juma ni katibu mtendaji Kamisheni ya Utalii Zanzibar.
Hawa ni vijana waliojikusanya wenyewe na kuanzisha kampeni hii na kujipa jina la Safisha Zanzibar kwa lengo la kuiweka Zanzibar, visiwa vyetu vya Unguja na Pemba kuwa visiwa safi kama vilivyokuwa hapo zamani. Lengo la vijana hawa au na sisi kushirikiana nao ni kwamba suala la usafi ni suala muhimu sana, sio kwa sababu tu sisi kamisheni ya utalii tunataka kuona kwamba masuala ya utalii yanaendelea, lakini kwa vile kwanza utalii ndio uti wa mgongo wa uchumi na maendeleo ya Zanzibar. Kwa hiyo sisi kama kamisheni ya utalii tukaona kama vijana hawa kila watakapokwenda, na sisi kamisheni ya utalii tutakuwa nao.
Farida Nasoro Mohamed ni mratibu wa kampeni ya Safisha Zanzibar, alikuwa na haya.
Baada ya kumaliza tu tulikaa kwenye kikao tukaona jinsi gani tunaweza kuiendeleza uhamasishaji wa kuweka mazingira safi, na baada ya hapo ndo tukaja na mwendelezo wa kuja hapa Mbweni pamoja na kushirikiana na wajamama ambao wao wanaadhimisha siku yao ya mwaka mmoja toka kifunguliwe kituo hicho. Kwa hiyo wameona kwamba wamehamasika kiasi kikubwa kuona badala ya kufanya party washirikiane na watu wasafishe Zanzibar ili kuhamasisha usafi Zanzibar.
Zoezi hilo ambalo ni la nne kufanywa na vijana hao limekwenda sambamba na kutimia mwaka mmoja kwa taasisi ya Wajamama linalojikita na upimaji wa afya na uchangiaji wa damu. Kampeni hiyo imeshasafisha maeneo mbalimbali ikiwemo Mji Mkongwe, Nungwi, Jambiani na hapa Mbweni. Mtazamaji wa Zinjibari TV, ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kutoa maoni yako. Zinjibari.